Mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Mtwara wameshiriki katika ufunguzi wa siku ya mwanamke duniani, maadhimisho yaliyofanyika katika kijiji cha Mbuo, kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani hapa. Mbunge viti maalum mkoani Mtwara, Mheshimiwa Anastasia Wambura, ambaye ndiye mgeni rasmi, amekagua mabanda yaliyokuwepo katika eneo hilo na kupata ufafanuzi kutoka kwa wahusika. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Wanatujulisha vitendo vya ukatili vinavyofanyika kwa watoto wetu. Mfano sasa hivi changamoto ya makosa ya kubaka yamekithiri na mimba za utotoni. Na pia kwa siku ya leo ya maadhimisho, tukiwa pia tunasapoti na kuthamini watoto wetu, tumewiwa kusapoti baadhi ya mahitaji ya msingi ya elimu ambayo baada ya furaha hii mwenyekiti wetu wa TPF-NET atakabidhi kwa watoto wetu.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Wambura amewahasa wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Serikali imeendelea kuwezesha wanawake katika masuala ya uongozi katika ngazi mbalimbali. Hata hivyo, bado ushiriki wa wanawake kugombea nafasi ya uongozi hauridhishi katika halmashauri yetu. Kwa mfano, ushahidi katika hili uko wazi kwa kuangalia matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 yanaonyesha kati ya jumla ya nafasi 110, nafasi 110 ambazo ziligombewa kwa nafasi ya wenyekiti wa vijiji, kati ya hizo wanawake waliopata nafasi ya uongozi wa wenyekiti wa kijiji ni watatu tu, sawa na asilimia 3.3 ya nafasi zote. Hali hii hairidhishi. Wanawake mpo? Nitaongea na nyinyi vizuri baadaye kidogo. Hii hali bado kabisa. Aidha, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nafasi za udiwani zilikuwa 21, udiwani wa kata huo. Wanawake waliojitokeza na kupata nafasi hizo ni moja tu, sawa na asilimia 0.2 ya nafasi zote. Ninatoa wito wa wanawake kujitokeza kwa wingi katika chaguzi zingine za mbeleni kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa polisi Juliana Chenge, ambaye pia ni inchaji wa dawati la jinsia na watoto na mwenyekiti msaidizi wa mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Mtwara, amesema katika sherehe hizo wamekabidhi zawadi mbalimbali kwa wanafunzi 50 wa shule za msingi.
Maadhimisho haya lengo lake ni kumthaminisha na kumheshimisha mwanamke katika nafasi zote za kijamii. Tumeguswa na kufanya tendo la huruma kwa kuwapa mahitaji ya msingi ya kielimu pamoja na chakula watoto 50 wenye uhitaji maalum na wanaoishi katika mazingira magumu. Rai yangu kwa wananchi wote, kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, na waasa wananchi wote kutokufumbia macho vitendo vya uhalifu na wahalifu wenyewe, hasa wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, wanaume na watoto. Na kwa sasa hivi swala la ukatili limekuwa janga sana kwa watoto wetu.
Jukumu letu kubwa kama Faida Online TV ni kukuhabarisha, na mpaka kufikia hapo jukumu langu limefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.